Ile Bwana. Uzia alipokufa alimwona Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata watu naona wanaomba usiku na mchana, wanafunga, wanafanya nini? Shida ambayo iko ndani unayoiombea wakati itakufa ndio utamwona
Amen. Bwana.
Chukue Mungu wa mbinguni, jina lako Baba likainuliwe juu kwa ajili ya wakati huu na kuheshimu Bwana kwa sababu ya siku hii. Nimekuona Bwana wiki yote umekuwa pamoja nasi, hivyo ndio Mungu wa mbinguni tunakuinua. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Asante Mtakatifu, asante Jehova Yawe, asante Jehova Jire, asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa yule mzee, asante kwa yule mtoto, asante kwa ajili ya familia, kwa ajili ya utukufu wako. Na kupatia heshima kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili heshima. Katika jina la Yesu tunaomba, na mtu aseme amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Tuna
Niko na miaka 67.
Sasa ukiangalia utaona ni kama 40.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi wanaambia ni kila siku. Wewe kataa Mungu utakuwa ukizeeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe kataa Mungu utazidi kuzeeka.
Amen.
Kuzeeka. Maanake wale watu wanafanya wako ndani ya Mungu, maisha yao ni mrefu tena hakuna magonjwa.
Amen. Amen.
Lakini aja makongogeko. Mara sijui pressure, mara sukari, mara ngoro si yabenda mbio, mara sijui nini, kwa sababu hakuna Mungu. Biblia inasema kwamba tutaishi maisha marefu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kulima kufunyu au kusemerie kazi. Hiyo ni uongo.
Amen.
Kabona kwa imeria, naenda.
Amen.
Lakini kama utaenda tena uende udaiwe huko juu kwenda kuliko mbeoni. Kubeserie mpaka miaka yako isi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama mtu akishikwa kama Alhamisi kwa mfano, kotinya wadainjwa kiramuka. Sasa unajua kama bado pengine kesi yako ndivemanyika utakaa pale pale seli. Haleluya.
Amen.
Sasa ukikufa mapema na bado kwa fona kilambo chimwandenya, bado utaenda uwekwe huko. Kwa kusikira baba ndo rai mwamanya vandu ndevifwa nde mwana wachi aichona kenyi kangoda dim eh? Di wabahwa niruba.
Bwana.
Bwana sio sana.
Amen.
Wanafikiri hao watu nafikiri ni uongo. Hawakufika.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakufika. Onda kazi ya kuzunguka, pengine wakati yako hapa nakataa Mungu. Unanipata?
Amen.
Na saa ile anaomba maombi yake, wale wama na leke baba. Leke bwana msekensika, wasi wazidi, wasijui nini. Ha? Leke baba biacho. Ni ubo kufa bwana. Chodeni. Na kwa sababu alikuwa ni wale wajeuri. Vandu wa Mulungu bacha babi alomba.
Wale.
Walega. Na watakuwa wamesimama na basha bagosi bacha bwana indi. Indi ukubona abajamaa bakuponya vula mkono. Hey, mbele ni bada. Hai, hai, nsigeni. Tulikataa Yesu.
Yeah.
Bwana sio sana.
Amen.
Mtu akwenda mbinguni hata ndiye imani.
Hata chelala.
Wewe unalala unaishia.
Basi.
Maana kwa bema nyandu kwa be?
Ewe kwa bena. Amen.
Wana bantu tunashua mablanketi na vichi kutu. Hata wakati ya kuweka kwa sanduku ni shida, mpaka mlete nyundo.
Kobona. Eh. Olungama.
Mimi naambiaga mambo, mimi nawaeleza mambo ile iko.
Olungama. Amen. Yeah.
Kuna mzee mmoja mimi namjua, alikuwa rafiki yangu sana.
Nampigia injili na okia kabisa na kakusata nimunikia bwana chechakala bwana hata vekimlele kicha niveni vikilie mkono neshabadilisha ya kiroho angu taye kuweka bachui sawa sawa, lakini mizimu umewacha
Hapo.
icho abya kaba lui
Lakini bado kujeshi.
oke jachia mjanja akaenda akafigia akiongira lubaruni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi naambiaga nyinyi, kama ukiingia kwa Mungu utajua mambo mengi.
Amen.
Oke bwana lehe kwa kana mbenge lakini mbenge yako sije bunga ndoni. Eka mbinya haya tandu. Ichi Biblia vyakuna ya kale yamepita yamekuwa mapya. Na uko kindo ilizi sheka mbinyi.
Ona.
Sio ile ya kuweka kwa kibeti. Bwana asifiwe sana. Tangu odenda kareda mbenge yake Elisha. Echaenda mwisho kwa roho chagaluka tawe. Wenda sa ng'ombe anduni. Sasa tutamfanya nini? Na odeka ni mtu mlacha basi. Wale warefu kama wa Rwanda.
Ore.
Siku ya kumwekwa kwa sanduku ndio wali hata nyondo ndidima rede insa kindo hata isoka.
Eh,
Lakini nini?
eh?
Tangiaje kwa nini? Kuingiza ng'ombe ni sanduku.
Ata.
Yale madhabahu yalimpendua mpaka kamfananisha na ng'ombe wenda na kitu. Na ni mtu mrefu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi wanafundisha kwa mambo ya madhabahu mweze oh atakaona maana madhabahu ikiwa kama iko kwa boma kwa bona bandu basia kuchwa makumbi.
Amen.
Unashanga mimi nataka kueleza saini za madhabahu.
Amen.
Kwa bona basia kula kuchwa makumbi. Maana madhabahu geko hata gira ni Mungu soi kazi akakuchwa makumbi. Jua hiyo ni saini mchungaji. Maana utafanya kazi sana Taita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni saini ya yale madhabahu.
Madhabahu.
Uko ni mmanga huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu mimi nilikuja pata ufunuo. Unaona hata baba na mwana wa Farao lakini amefika miaka kadhaa, alafu yeye Farao na makuu.
Makubwa.
Alafu wazee wale sasa. Necha kocha kama okwa zero ni wao sai bwana kumanye. Umwana wako enda Farao. Mkwako mbabashwa sasa o.
Ah.
Unanipata? Sasa wale wazee watakuchukua, watakupiga akili kwamba mkwako bwana. Kwa ponya mwana mkwako ukababa mwana uko mti na ukamkucha na shuka zaidi na ukabuya makumbi, lakini si makumbi, ni ile madhabahu.
Ata.
Kwani sikira jambo komekemba kune chode wewe kwa sababu zoea hu. Pakata baba yake na bebeni.
Ukawe wabona.
Kazi kana kindo ishi ino ishi. Sheka.
Eh.
Yaani nataka niwafundishe vitu muelewe.
Amen.
Sasa kwa kuona wanajua, si hata hawajui. Na wala wajanja sasa wakienda pale wanaenda wana disconnect mahali kwingine.
Kwingine.
Sijui kama unanipata. Hasa kama wewe uko na madhabahu kwa boma, utasema watu watakuja wakuombea umeokoka. Sasa kamati kikutana watauliza sasa bwana, naona kwa ndi shishasha chui tawe bwana bana. Ni chukumo zibodeka niko mko akakwa kwa bwana. Hai. Wangu kukomja kuza hai. Na maana kushusha bonya. Sasa wakati unaomba unaenda unaweka kwa pori. Asubuhi niko kubuka.
Hey.
Kwenda kuzigami eh? Makowe. Hai mwana danda kabia mswaki asha nikono bona atanka kazikana na bona bono wisanga. Asha kwa kana mbeo ipo sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nenda kanisani, unaona ndio unaona huwa hawanitakaga ati nende hata haja kwenda bwana kucheni kabia injili, na biacha. Nataka injili tu nakuja. Nelo omba hai karibu mzai, kanka ya nyende kuna shida hiyo.
Yeah.
Ngoso kanisa ukai bwangasha.
Na mkoba wa mzao uko wa mzao. Numo nunekelo. Na kila asubuhi hata saa 10 wakati golomba ngera kwa mbanga daboko ni mbeo. Sasa ile kitu haikuwa na baridi. Hata unaona watu wanaumizwa na stroke. Walichukua manga ya watu wakaenda wakaweka mbegu viganga chini. Ya katika jina la Yesu. Ya kale yamepita yamekuwa mapya. Vione sasa kwa nikindo ni mgongo na vibono. Nengo na ni mbeo ya manga maonde mkakukumba kwa kisa kile. Ile haitupaki ile. Ndio unaona watu wakikosa kufundishwa wataisha tena bikwande makansi. Manga kabona kwa bafunywa saiboma wabe njwanga ganje. Kwa mfano ukafunywa saa imwezi asha kwa benda vika saa kama saa 12:30. Taka mchungaji nikwambie mambo uelewe. Maana kuitoa pale ichisha kapu kuchifunya asha chikaga nguroni ni kazi.
Nika.
Paka mbode lumbo la maana sana na mpaka ikubali. Unanipata mchungaji? Hata unaona wachungaji wetu wameisha, wameenda kutoa hizo vitu na hawaelewi.
Amen.
Paka kumuluborie lumbo na ikubali.
Wisia.
Niko chisea. Na kabona chasea usha mundu wadaga chisha kapu ama wenda uboinkire weru wendu bembeleze. Bwana kwa dufia bugoma matuku bado ndikatege kufunya a. Sasa wale wa mama na wale wazee waimbe wimbo mpaka sijui kama nitakufundishaje ndio uelewe. Si unajua ile ni kengele. Ni kengele. Na ikilalia yale mabati hivi watu wataisha na stroke. Sio kama nipata? Na mali huwa inawekwa kabona chalalia huu. Alafu mahali kimewekwa keko mafumba kivikwa. Unanipata?
Amen.
Yale mafumba kama ni ya kondoo, kama ni ya mbuzi ama ni ya ng'ombe. Ile isha ya ng'ombe ikichemka. Usha mndu abechisikiria andu chiko kwake. Maana ni kazi. Sarosa taka kocha kwa jamaa anya hende winjika taka mkwal malaka ende winjika. Atakero akashome gazeti paka shome gazeti ukizika na kapuche ash. Na wasikira bora zikana wasikiria. Ngera ni mburi wasikira chadaya. Me. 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 Wocha kuna mburilinga.
Idai.
Tachina mbwagie icho vele. Na cha nyama kinacheza kudogoda sasa. Mafumba atakangia kwa sikira mafumba kabenu gamburi.
Gamba.
Sasa kama ulikuwa mjanja hujatoa kwa sikira mburia yava atangera yava masa. Yava masa na hivyo afanya na mai. Nataka mbuzi tatu. Sio kama nanipata?
Amen.
Nataka niwafundishaga mzee mweze kuelewa. Kaona kwa kana marano. Kwa fuga kwa kamjanja. Hai ya kale imepita. Imekuwa mapya. Hai. Na mkoba ile haina shida, haina haraka. Utaweka mbuzi zikifika kama 30 na kokona deni ya mburi mrongo hivi. Resha re ngilo ngera tangera nichoke bora wewe katika jina la Yesu. Imeisha msalabani. Sawa sawa. Na mburi na isakeni na rabia lolandu ingeshiko. Ga tenda kusasha. Ebusa ingeheshi. Na nga 20 isabu shakata. Rishe kumra kwa silio. Kuna mzee alikuwa anachungaga pale Kishushe. Na ashade kombu va mzee.
Nuko ingereko. Natoka Kishushe. We mzee nikamwambia, hai naambia kwa ndugu bwana ukazo leo ni hamjatoa sadaka. Hai. Neshimo sigilo mkindo, haide sigilo lakini Bwana imoni kumai Yesu ni Bwana. Na kwa kimrongo mirafu kuna deni ya 20.
Hapo sasa.
Si kama unakumbuka zile mbuzi zilikujaga kushikwa pale juu. 20. Wakumbuka ile jambo? Basi. Ni watu wa aina hii. Ile kitu haina huruma. Na ndipo unakuta saa hii wale Wakristo walio ndani ya makanisa wasipofundishwa neno la Mungu, hata unasikia kama nini vita, oh, mwakunda mwende lombewa, mwende tabiri. Mimi sikutabiri mambo ya uchawi. Nataka nikutabirie mambo ya shida ile ulio nayo ili uweze kupata baraka zako.
Amen. Amen. Amen.
Kwani ile kitu unaona unafuga na upati kitu ni nini? Kuna maagano yaliwekwa
Ya kale.
na ni kali, usipoyaondoa wewe ndio utakuwa na shida. Maana washawa ndio amere kweli. Haina shida kukori. Kwanza hiyo kuchoma ndio iko na shida. Ile itakuwa ikifanya nini? Inazungumza. Ile kitu huwa inazungumza. Ukoreto, na kama hujafundishwa neno la Mungu likaingia, maana ile vitu lazima ubadilishane na neno la Mungu.
Amen.
Si mara kwa boru. Na pengine yule mtu alikuja kuchoma pale, hana roho wa Mungu.
Amen.
Yule mtu hajaokoka. Amekufundisha akakuona tu pochi yale meri.
Amen. Ona
Pochi iko sawa sawa. Sababu nende nikabichika kindo madhabahu kamanga kasia putu. Tango deka nimanga kwa boko ushako usha mzito. Chuma choko shwana mariwa.
We.
Unanipata dadi wewe? Mchungaji. Hii watu hata kama tutawapigia injili bila kujua siri zao, hawa watu huwezi kuwafungua.
Amen.
Bila kukalia kalia tu, hai hai Bwana Yesu. Hai Bwana Yesu. Hai kwa mtumishi wa Mungu leo. Hai chachu. Hai takwenda baadaye. Memwana. Nyeke pochi hapo. Mtumishi wa Mungu. Ai wadoka sana. Mimi nakueleza hawa watu, mimi nimekaa na hawa watu.
Yaani ndio ndio adoka.
Ai wadoka si. Ai, nimeona kwa sikila si wadoka bwana tena sikila ndinya yeye. Mtumishi wa Mungu. Na. Ai kama yupo chako, ai lekanyeke mtumishi wa Mungu. Roho hapo adeda kabisa, ni mtumishi kabisa. Maana wanajua wale watumishi wa Mungu kabisa na wale feki wanajua, wale watu wanajua.
Amen. Wanajua eh.
Sasa wewe mtumishi wa Mungu kwana kwa makindo rijara lwai lwai, lakini ile pesa itagusa Mungu hatoi.
Kabisa. Kweli.
Nanipata? Lakini kukikuja nabii yule wa uongo,
Ndio anapewa vizuri.
hivyo tuku atagodoro yenda ondo rocks uchelalia. Mimi nakwambia
Eh.
nabii wa kweli nililala chini, lakini nabii wa uongo alienda kuletewa nini? Rocks, godoro jiko na spring roll na kabuka kisakwa ngo poto, maana akakubalance ngo kukubuke, maana kaipoika kakuya kukumba kumba
Godoro tena. Ya kumbukumbu yako.
na mbala nakwambia mambo oko ndugu wale nenda nikabonya malombi na wo ndugu wonde oko ochakotelwa ni mkwake kwamba uko mtumishi wa Mulungu abonya malombi ahata mundio uoko ya waoma.
Amen. Amen.
Unanipata? Lakini nataka nikwambie nene kwa chai cha rangi sena cha kilumbwa
Bona.
na tikiti ne wakati kanisa ndeshene klambo chingi nefuma na magu ane daya mashikapo kakumbiria ki na nenda na magu na kuya na ma, lakini usha mundu uchegorate ndio nataka nikueleze uelewe.
Nama.
Usha mundu uchegorate wakwanya kichuku chose Na wale kunda kuvunja kasha madhabahu gizidi kunywa bandu akili. Gevunja bandu machizi na kuponya bandu. One kwa 50,000. Na mapochopocho. Na ukatala yabe vikala kimweri. Si mambo ya kuota. Ni mambo ilitoka hapa na nikauliza, "Hai, mtu kwa nini ni talii? Kwa talii lingana ni mtu kwako." Maana sasa
Ngeze loli bwana.
eh?
Ya msimu.
Eh? Unanipata? Unanipata Mama Krina? Unanipata Mama Zina? Mimi nikikwambia ukweli, ishangu kuisha iko inore ishe vindu ikakuda ndekuneka. Kwa neka ishe idia itarume sina idia dia luda.
Itaduma.
Bwana sasa.
Amen.
Na akaenda kaulizwa, hele bwana kwa kikubonyere mtumishi wa Mungu. Ini mbona vya manyapo tena mende baada ushani mtumishi wa loli. Sasa mtu aloli si unekwa loli bwana.
Amen. Yeah.
Bwana sasa. Mtu aloli si hula va.
Ehe.
Lakini kwa sababu basha ndeke shachia kukagora loli kwa mbwa.
Ehe. Ukabona.
Atatikiti hitu kwa kuzaza ai bwana. Kwa chia bime lakini roho dedie kwamba kuche lakini ai kwa ikweru bini. Hata ng'ombe dime kwa zaraonga.
Te.
Mimi nakwambia kazi ile iko hapa Taita, nataka Mungu.
Amen.
Haturaonga bwana. Tame mwana takwazika na deri. Nakubona bakunyira ne ruso.
Ai.
Iya, ndio mwana. Wakabla siki nuluputu. Okwatika injili ya kufunya ifuo kurugudie kufunya hata kuchena vitambaa vivi visiye vose vilwana. Lakini kufumao
Ah.
me mwana nukumwonko radio umu kwa bona sio shogono.
Asema.
Kosa maziwa iwe tunzima hiyo. Ini ona kuta boma ya boma vandweka nafuko lakini makindo ludalwa na loko. Ile ni maziwa kenda kutike lombe asha kubone sejula lula loma sikira seikindo mtu ngisobeka barabara barabara ndiko.
Loma. Aisoweka. Anakude huko.
Na hawataki hivyo. Unanipata mchungaji? Ndio nataka nikwambie, nikueleze vizuri. Hawa watu kazi yao ni vichwa ngumu. Hawataki ile ukweli. Na kwenda kachile tukushima kusema bwana. Roho wa deda bwana ngera koko naki. Jitu kucheka chila bwana. Bako sivela lalamika. Vela lalamika beko hao. Na kwa bonya kazi ya Mungu.
Eh.
Unanipata?
Amen.
Kama amelalamika na umefanya kazi ya Mungu, wamelalamikia nini?
Ehe.
Wako na mzigo.
Ah.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wa Mungu ndio wanateseka. Maana hawataki kufika pale Mungu yuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pandu ba Mulungu ne bekunda bifika sha Mulungu huko.
Kunde.
Bekunda bikae kando kando ya Mulungu. Na biko ndo Mulungu. Mimi wanaeleza watu, kama wewe ni mtu wa Mungu lazima mazao ya Mungu ionekane.
Amen.
Unanipata? Mtu wa Mungu hafanani na watu wa miungu.
Amen.
Sasa shida moja, vandu wengi venda kakumbwa luheu. Nabegorate. Bana, nasinde kunda kuchekwa po bwana. Kwa ubukwa cha. Kwa bonya huduma manake. Unanipata vile wanauliza?
Eh.
Kwani mimi ni mganga?
Ah.
Tangu vaishi putu wale waongo. Hai, wasai bwana, kwa ndakunda huduma, haina ndakunda huduma. Ndakurete mafuta kasha. Nkumbia 2,000 ndio nda mafuta. Isha chupani 2,000. Yukula magane kenda. Nakugona.
Sasa kwa sababu anajua hawa watu hawataki Mungu, vyane kwa msigo gende mguwe mshumaa kwa nyekundu kwa green ngo kudima basai.
Mm. Eh.
Sasa na ndivyo sasa mesha mwenkirilwa tabukomanya ai Mulungu ahura aha. Atari akama kudande iwe kata lazima nikabe simu pamurire.
Ai. Eh.
Sasa kubonya ba leka nikabe simu chake. Sasa unajua, acha nikueleze watu hawa watu hawataki Mungu vile wanapata shida.
Mm.
Kwa aradisha be mtumishi wa Mulungu walala chumba cha bageni wacha na bagi gano gangirwa ikoti peke yake sando ruswa mwenjera rosi wangira. Sasa nyumba kindo nyumba lalo nabii vishangu rosira ndana nabii mita rasmi.
Mm.
Ndio baki acha kusanya.
Eh?
Hiyo baki acha kusanya.
Mimi nataka niwaeleze vile watu wataita wangu vile wamepata shida.
Mm.
Imagine. Ai.
Na bahati za mikoko na kioski.
Mm.
Asu huyo wangu aruwa mnyango kwa bekunda kumtengenezera chai.
Eh.
Wale tikelombi ahasha wajane.
Mm.
Mungu angalia wajane. Yatima. Yes.
Mm.
Ufungwa umunywa chai yao mzera ndugu. Mulungu avyakora wajane. Kwa kuna biashara. Ai,
Eh.
ata nakunde kununumbia kioski chapo echia.
Kaona.
Dada igunia. Wajane. Ga.
Yeah.
Igunia zi.
Ai,
Anapelekea wajane.
Mm.
Na huyu mwana waka kioski chake. Hakuna kitu atapeleka kwa wajane.
Eh, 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 eh.
Hata stock. Eh? Mimi niliendaka kwa mwingine kwa ndugu wa kanisa ikindo. Kioski, nataka na kioski Kibaha.
Mm.
Na odeka ni mtu wa retire. Wele chichungu. Resha kadulwa. Mjane, mjane. Omo. Nenda kufua. Yatima. Iskuti.
Mm.
Mabox. Guys.
Eh.
Okere da mkono lomba lomba. Pate baraka.
Mm.
Sasa wakati walipokuja wao ingia kwa mtandao wa mzee dungo chebona.
Mhm.
Kinivuna yacho cheganya umndu ando cheganya. Kala kaenda pako kuzinzeta kwana ichi kioski chosi ichi chileka cha na ichilo nadumu aha. Na uachie mandwali.
We.
Ya imbili. Na jakazi. Alafu sasa hata tanashinika.
Mm.
Okwalombia nyavara ndenyi moni hata oni paka ndenyakitandika kabisa vile watakasa.
Ai.
Roho deda deda eko pilo ya kweko ipoiye kamrasimi.
Ai. Ai. Ai.
Sasa huduma kama hizo.
Ai, hapana.
Haya hapana nini?
Reje tia.
Hata sio lomba kabisa. Virugudi. Na rose. Bwana sasa.
Amen.
Sasa kama hutamuelewa Mungu na kama hutaki kupelekwa kwa Mungu, bado utateseka pale pa.
Amen. Pale pale.
Maana ile kile kuna kitu moja huwa naeleza watu hapa waelewe. Bantu wengi bekunda malombi kama ile na vanga makindo ka mafuta ka boda boda. Kama mafuta ka boda boda ndio vinywama 500.
50 100 100.
50 100. Kidi haya tika ibo isende kula.
Ai.
Ha? Ndio hivyo. Hati kama ni ndima yende kula nyanya. No. Sasa Watu wengi wametaka kukaa katika Mungu na mtindo kama huo. Hana neno la Mungu na Mungu akula na shida. Hai. Mama kwa mwana Mungu. Na wewe ona ndo kwa kwa kwenda kukusiwa. Uko na dada umu. Aya ticho na kinywa chekani. Tukana. Ai toboa. Toboa. Ah, yule ameshajua ai cheche kwanya. Dakika kidogo wazikana zikana wabona wasikira nguku ya deda kindo kitangare. Wafuma anko tese koko. Haya atakaenda kazi nguko kuzulwa ma kindo ma waputa. Wabezigana nguku yeko nekereiba. Eula wazo na unabii. Fi. Hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakwambia mambo niliyopitia ili uweze kuelewa. Eh? Alafu unaona watu wanacheza, mtu kakia wacheza na kukia. Anaona ukoko hai. Wao dalo bolgora wekedi. Tumepata wokovu bure.
Eh, ati Bwana amesema wokovu ni bure.
Ai. Na kama hivyo viboko vekabwa kunja makongo. Seji vikabilo Yesu kwa vidima. Sina vikona msumari kawa unabonyuhu. Hebu soma nani dada. Wacha nani mchungaji asome.
Sita ngapi?
Isaya 6 kuanzia hapo 1.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Eh.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Huyu Isaya alikuwa anafanya kazi na alikuwa anafanya kazi kubwa ya serikali, na Uzia alikuwa anafanya kazi chini ya Uzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine umekaa muda mrefu unafanya maisha yako yako chini ya madhabahu ya kwenu. Haleluya.
Amen.
Kwa vyatima lakini ndiye kudima kuvike. Maana kuna kitu kinazungumza katika madhabahu za kwenu. Kwa vyatima lakini ndiye dimika. Mpaka ngala ni mmanga kukufungie. Mpaka hiyo mmanga iondoke. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya huo mmanga mpaka ife. Bila hivyo hakuna. Maana huyu Isaya si kwamba alikuwa haoni mambo ya Mungu. Si kwamba alikuwa si nabii, ametabiri mambo makubwa. Yeye ndio Ametabiri hata kukuja kwa Yesu. Yeye ndio ametabiri hata mambo ya wakati huu. Lakini yeye anasema hapa ni bonya baada. Maana wakati Uzia ufuye ndio maono ikafunguka. Meso ikafunguka. Akaona Mungu. Kumbe alikuwa anaabudu kitu ambacho hakijui. Anaabudu, kumbe wako mmanga wavyalombo Vile mimi wajuzi nilikuwa nawazungumzia. Kwamba hao watu nasikiaga kala vandu wenye vrabikedi. Manya mara uganda kilomba lomba modoni kisirani. Lakini si kisirani. Abasha bantu bedeka na mpango wabo gopuga kisinde. Maana beko na majini gabo. Bako na madhabahu gabo. Kwa sikira mabamba du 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 du. Du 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 kusira hata bantu Abrahama gu gu. Sasa mama aliye pale ni mama Madhayuno ni wa watu. Yeye mzee wa watu ni leader, mama ya watu ni leader, mama ya watu ndio secretary kanisani. Sasa yeye atamka pale, kama wewe hujui ataanza kuomba. Atubore lumbo borula sifa. Sasa wewe utajua kwamba mama wawe bora sifa roho use ukemee majini kinyame kimo. Atatoka pale kwa ujasiri, wewe uruchuchisha kisinde na urede machi uchibata batagasha maka na udunge akasha makaki machi na ndozi kila mwezi ndasikira du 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 na ndo chi chap chap bwana chap waenda tarudi tena kwa maombi.
Ya nyama.
Chap chap bwana mkono wako kafanya kazi irudi kwa wenyewe katika jina la Yesu. Sasa wewe utajua, wewe hakuna kitu utajua, hakuna. Sasa wale watu walikuja pewa majini nyuma nyuma, pesa ya vibiriti ndebonya abisinde yalala kabai yalala ende mabambenyi chepa kase kumni mwezi dada buya hele ishakindo data ndedibelala nichimemwana ne mukoti seko na nyumba ya kindo aho kindo degibika town kindo miji epuka moto ndeko pugenya ataka makaka iri kwai vele makaka kagali ai basi madavu mila boko ama kabona kazidi mokoroga chubina modunga ngokubona nyumba nyingi resia. Sasa kebe chumbi ndafuche chumbi ndavinga maji hai pata sasa.
Amen.
Angalia wala watu waliokuwa wameombewa maombi ya ujanja ujanja, zikana nyumba rabo resia zimeisha na chumvi, na wanajua ni shida gani iko katika ile boma. Hapa Isaya anasema nini? Uzia alipokufa alimwona Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata watu naona wanaomba usiku na mchana, wanafunga, wanafanya nini? Shida ambayo iko ndani unayoiombea wakati itakufa
Amen.
ndio utamwona
Bwana.
Bwana.
Bwana. Wakati Musa na Haruni vidumilo kwa Farao, alipewa testi ndogo tu, zero, msiende kusumbuka, haita nenda bonya pale bidi manya bara ambia fimbo ndio hiyo, nenda fanya nini? Weka chini. Na ukiweka chini, zile nyoka za waganga na wachawi zote zitakuja.
Hapo na zitameza zote.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa mtu wa Mungu aliyejua Mungu, yeye ndiye anameza laana. Juu yake alisimama maserufi, kila mmoja alikuwa na mabawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shekula jilipo ya kutoka mstari wa 3. Hebu soma mtu mstari wa 3.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Basi kwa Bwana sasa wakaitana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka sasa uelewe, mahali popote mtu wa Mungu yuko, Roho wa Mungu atafanya waitane.
Amen. Yes. Waitane. Amen. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ni wakati wa kanisa ambalo nataka kuwekwa msingi.
Amen.
Bandu ba Mulungu beni bimanyane. Piunival, Armenia, Punic and Diventine, Line and Laminia.
Yeah. Yes.
Wakati wa kanisa la kwanza, hata kama mtu anatoka Amerika kuko aha, Mulungu abe kuoria kwamba kuna mtu anatoka Amerika na analeta habari njema, na huyo mtu ni mtu wa Mungu, na akikuja mumpokee.
Yeah. Yeah. Amen. You are. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu kanisa lilienda likaleta shida, bandu bikaanza kutumia akili zao, Pania, Alimini, Antipin, wakaondoa roho wa Mungu, wakafunga milango ya mbinguni, wakaweka madhabahu zao na haifi.
Yeah. Amen.
Wakaanza kulalamikia Mungu, wakaanza kusema hakuna Mungu, wakaanza kusema hakuna watumishi wa Mungu, wakaanza kusema hakuna roho, wakaanza kusema hakuna nguvu ya Mungu. Ndiposa Isaya anasema kama Uzia amekufa, nimeshamuona Bwana, na nikaona watu wakiitana pembe zote, na nikaona mkono wa Bwana kwa sea.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anashuka kwa watu, Mungu hatashuka kwa miti, Mungu atashuka kwa watu.
Ah. Amen.
Mungu ataita watu pembe zote nne za ulimwengu, wale watu waliochaguliwa na Mungu, wale watu walioweka maagano na Mungu, abo nabo mshikirana.
Amen. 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 Amen.
Lakini kama unadea wanadea ndani ya chako kana irizi kiwanu hakuna, huo ni Mungu wako.
Ata. Eh.
Ndio unaona mimi, hai bwana anawanikirie sijui nini. Kwenye wazara vile bwana kaona kukira. Hii msalaba maganga chika baduka.
Hii
Hai. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio unasema hayo usha mtumishi kumanywa dada shabandu, usha mtumishi kumanywa da hukumu. Yesu alikuja, mimi wanaeleza watu.
Yes.
Hata hivi misalaba bandu biduka vya vikasingo. Hai. Vigologolo ya kazi gani?
Yeah, yeah. Bwana mbili.
Unajua msalaba ilikuwa ngapi? Eh? Ilikuwa mitatu. Watu vile mimi wanaeleza kwa watu. Ilikuwa mitatu ambao ulibeba Yesu ni mkubwa.
Mitatu.
Na kuna misalaba mbili ilibeba majambazi. Sasa unaona watu wanabebaga msalaba ya majambazi na wanabeba ni ya Yesu.
Right.
Msalaba wa Yesu kwa kufuma kindo Calvary. Eh? Ani Yesu ukabitilo kwa kukuduke mpaka kukuta dekeni.
Kuduka.
Yes? No, ndio unaona watu wanazidi kujitesa. No, injili haichanganywi.
Amen.
Na ndipo unakuta hapa Isaya alipo ile madhabahu ilipobomoka, ilipokufa, akaona Mungu, akaanza kumwelewa Mungu, akaanza kuelewa watu wa Mungu, akaanza kuelewa njia ya Mungu, akaanza kuelewa maono ya Mungu, akaanza kukaa na kiu na Mungu, akaanza kukaa na kiu ya kwenda kwa Mungu saa yote.
Amen. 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 Amen.
Ndiposa unaona watu bado wako na shida katika mioyo yao, hawana nafasi na Mungu.
Amen.
Beduka malago gabo, bambeduka beke wifi, bambeduka bagosi babo, bambeduka bakeku babo, bambeduka the trying meaning. Kama hapa Isaya anaona kabona mndo wendafwa, mfalme hakuwa mtu mdogo. Mfalme. Eh? Mfalme aliyekuwa na majeshi, aliyekuwa na mawaziri, aliyekuwa na wafanyakazi, aliyekuwa na, yani anatawala kila mahali. Ilimfanya nini zake zifungike. Ingawa anasema ni mtu wa Mungu, lakini bado kuna shida. Mbingu haiwezi kufunguka. Mfano kwa Mulungu ni kudima aguse. Hata kama ni uponyaji wa Mungu hawezi kushuka. Hata kama ni baraka za Mungu haziwezi kushuka. Mamlaka ya kifunguo ya kufungua mambo ya Mungu haifunguki. Mamlaka ya kufunga mambo ya shetani haiko. Basi unaona watu wanazidi kuteseka.
Wako na mambo mengi. Haya nimemwona Bwana. Haya tunalodeshero. Vele kadwalodeshwa. Na kokanya tutakusaidiaje? Bwana sasa.
Amen.
Lazima watu wa Mungu wajichunguze. Kama watajichunguza ndani ya maisha yao,
Amen.
lazima Mungu atafanya kitu katika Taita Taveta.
Amen.
Hata kama ni hawa viongozi tunawaombea ili wachaguliwe, tuwachague, Mungu ataleta wao viongozi ambao hawatakuja kutusumbua.
Amen.
Lakini kama na Uzia msefu ya ndeni kwa tutawaombea na ile ile maroho za Uzia ndizo zitafanya kazi. Kwa sababu baada ya matuku matini vandu si vavutwa. Baada ya matuku matini vandu vagoma. Baada ya matuku matini sijui nini. Baada ya matuku matini sijui nini. Bado utazidi kuwa nyuma. Lakini kama Mungu atakubali Uzia afe, mvono wa Bwana bwe sea huwa sea.
Amen. Wasea.
Hata kama unatembea na mtu namna hii, ninazara hata nikienda pamoja na mtu na mganga hanenu kilo. Dada mmoja alikuja anambia, mimi hata mimi kama kuna mzee mmoja alikuwa akaingia kanisani hapo. Mzee, mimi nilinukiwa kabisa yule mzee ako na mmanga tena. Tena mzito. Bila huo mmanga wanu kawa ilinukia kabisa. Huyu mzee ni wale wale. Na nikaja nikamuuliza, alikuwa ameketi hapo. Baada mzee umekunywa sana iko haine. Nesha hoka na ndenyi.
Ay.
Sasa watambo mona, hai moneka nekunda kulombia bwana. Eko mbubanga mzee hiyo shamba hutaifika. Kwa vika uboni basi.
Mm. Amen.
Kwa kuna nikulombia keli kwende kusa mbubara bana.
Ube ata.
Hapa si kwa Balaamu.
Amen.
Maana Balaamu ni wewe njero mapesa uende lani ba.
Amen. Mm.
Na unajua kuna watu ambao ni wa Mungu na wamepewa madhabahu ya pande ile wakaombea watu ili wapate shida. Sasa kuna watumishi wa Mungu kabisa wamepakwa mafuta na amepata donge hivi kabisa, amewapata laki laki dadu jingi usipate laki dadu, na ataomba, na kwa sababu wako na mafuta ya Mungu, ile yote atakayosema itafanyika kwako.
Mm. Itafanyika.
Na ndio Mungu alimuulizaga Balaamu, akamuuliza Belo baba ndumkwanye nabo ande ashaisa kenyi kwa bonyo huo niweke hali. Kwani alikuwa nabii wa Mungu. Na bagosi bacha jana ujira mkono.
Kono.
Sio kama unanipata? Sasa kuna watu hivi sasa hivi tunapoenda kwa uchaguzi, kuna watu watapewa ujira mkononi.
Mm.
Sasa hapo ndo watu wa Mungu wanatakiwa waelewe na wajue na wasimame kwa Mungu na wamwakilishe Mungu.
Amen.
Kabona mvono wasea, utakuwa na akili ya kumwakilisha Yesu, utakuwa na akili ya kumwakilisha Mungu bila ujira mkononi.
Amen. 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 Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa nazungumza, kama ningekuwa ati kila mtu cha lazima kufunye sadaka dada kumanya uko mkungu kwako. Hai. Uliendaga mahali ingine. Hai, dada naona shida, uko na shida kubwa. Laki moja haitoshi.
Ai.
Hai. Mchungaji wazigane garesha sima mtu ashika dinya kuona hiyo ni hali.
We.
Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliendaga tena mahali, nilikuwa nimekaribishwa mahali. Kuna mtu amewekwa pale ni usher, lakini kazi yake ni kuchunguza mshirika akiingia. Maana wamezoea sana kama wale watu ambao magari ilitoka hivi karibuni, watu wengi hawakujua mambo ya magari sana, lakini wakipata gari basi, maana sijerimisha na kitu. Sasa akipaki gari pale washajirimishi rande nya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akiingia anachunguzwa, ndio so aingia na kilambo mkono nyuru, usher ajue ni mfunguo. Na kama ni mfunguo na wawe kuda kuona mchungaji atapeleka Listi mapema. Gari. Ila ni haria.
We.
Kama ni haria,
Haya.
seke kubali kulombea mtu na shilingi 300.
Akubona.
Haya, Mercedes Benz nini.
We.
Sasa wewe unaenda kwa mtumishi wapata listi kitambo kokone gari yake ashashigadi.
Ai, we. Ndio kuoneka hapa.
Wadumilwa message kitambo wabe rishoma. Yes, ndugu tuko na shida yake. Ndio. Kuna biashara, naona lakini biashara Mungu alikubariki na gari.
We.
Sasa hii naona Bwana akikutoa kwa haria akikupeleka na wewe bado ukujiboni kwa beshibona akindonya message.
We. We.
No? Wabe jibona message ni mbona kusemlekeza. Sasa unajua ukitoa 100,000 asha upata laki elfu sana.
We. We. We.
Kwa mkuzweni haila nekera pesa pate credit cha.
We.
Sasa hebu niambie kama Mungu ameshuka atafanya kazi.
Ehe.
Eh? Sasa saa hii ambapo kanisa mali limeenda likapelekwa mpaka yani shegenjwa kanisa shegenjwa na likavikishwa mbembe. Na sasa kama watu wa Mungu hawatajirudia, wajirudie kama Isaya.
Mhm.
Isaya hapa alikuwa anajirudia. Kwa anasema neno bonya kazi ya du.
Amen.
Beko na Mlungu lakini abe bonya du. Maana mfono kwa Mlungu ndiye kubesea.
Yes.
Na hata ukadua sea ndiye kubentesia. Maana bado nimefungwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wa Mungu mpaka wakubali. Auna Isaya yabe horabara. Oh, hebu ndio kidogo. Anzia hapo ine.
Kweli.
Ine.
Ine. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nyumba ikajaa moshi.
Hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anataka kufanya kitu, lazima misingi ifanye basi.
Yes. Yes.
Na kama misingi itatetemeka, itatingishika, gusha mvono kwa Mulungu niko kuzidi kusea, alafu itakuwa kama moshi.
Amen. Amen.
Sio kama unanipata?
Amen.
Maana hiyo moshi ni vilambo valungua. Msingi imetetemeka mpaka vilambo vilunguo, mpaka kila kitu iharibike, ndio ipatikane kitu cha maana.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio Paulo siku moja anasema elimu yangu nimeifanya kama mawe, ndio nimpate Bwana.
Mhm.
Unaona watu saa hii wameenda mpaka wakachanganyikiwa, wameenda mpaka wakazuiana na Mungu. Kama leo ni Jumapili, lakini unaona watu wengi hawana haja na Jumapili. Na hii Jumapili inakuwa ni kupumzika na tena ni kutakasa, si ama Biblia inasemaje? Ujitakase ili kesho uanze na mambo mazuri.
Mazuri. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uanze na kitu mpya kesho. Sasa ndio unakuta watu hawako kwa Jumapili, hawako sijui wapi, na bado baba kangana na malondi, bana nrasimie, hai bana nrasimie. Na Jumapili bandu ande vikatakasa wiki, tunatakasa wiki ya kesho.
Amen.
Mfano kwa Mungu kuzidi kubonya kazi. Na wao kwa sindalala, na wewe si mgonjwa. Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Alafu kuna watu wale wamesema nilombie nyigenya bwana bwana putu. Siku moja nilikuwa nazungumza hapo kwamba ka mbili dede kadikidafunirwa ki vinu.
Pinda.
Sasa ushamu ndo dafuna na usho dafunirwa nani usingilwa zaidi? Sio dafuna. Eh? Sasa wewe ulio hapa wewe ndio unaendelea pamoja kwa endelea na channel leo wa Mlu. Wa Mlu. Sasa wewe mimi unaona hata hizi vitabu watu wanaandikia hai ndio bashoma ilinga.
Ile Roho wa Mungu ametembea hapa
Ehe.
pale, utasoma lakini utakuwa na ufunuo.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu kuna kitu ambacho watu hawajaelewa. Roho wa Mungu anatembea na saa.
Amen.
Roho wa Mungu anatembea na siku. Roho wa Mungu anatembea na wakati. Roho wa Mungu anatembea vile kanisa mahali limefika. Roho wa Mungu anaenda na vile na wakati. Ni kama wakati ule ya Bethesda. Mungu alikuwa amezoea kuja pale saa 4. Kuja kuchemsha nini?
Maji.
Maji. Na ukirudi katika Agano la Kale, mahali Adam walikuwa wamewachwa na Mungu, walikuwa wanakutanaga kama saa 4 saa hii. Maana Biblia inasema wakati wa kupunga pepo, wakati wa kupunga upepo, wakati wa kupunga jua, saa 4 saa 4. Mungu yale masaa ni masaa ngakino. Sio inakuwa kama ya kufariji ama kakaka watu. Na bado sija unanipata. Alafu sasa ukija kufika, si wale masaa hiyo ilikuwa ni kama masaa ngera kwa lala mkongo kuchikonyo ba.
Ujisho.
Horesho. Na uelezwe vile utashi. Sasa kuna hii saa 6 malaika Gabriel alikuwa anashukaga saa 6 kuja kusikiza maombi ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Unanipata sasa? Na hii saa 6 kama kuna problem, sadaka na dhabihu ambayo imetolewa pale haieleweki. Aho niko Michael Lucea chekaba vitui. Sio kama unanipata? Na ndiposa kusoma Biblia hapo inasema wakati na Simon Petro walipokuwa wanatoa sadaka dhabihu asubuhi, ilikuwa ni kama saa 6. Anania wacha na ujanja wake. Wakumba noko. Wando aliko dakika kidogo Safira amekuja. Wakumba noko. Ilikuwa ni saa kama hiyo. Saa ya warning. Kutoka asubuhi kufika saa 6. Atusha mkeko cheka kumbwa ode cheka kumbwa seranda. Niliangalia saa ilikuwa saa 6. Kwa hivyo saa ya saa 6 ni announcement inakuwa kali. Na ndipo unakuta makanisa mengi haina hiyo security. Sio unanipata sasa? Unaona watu wanachezea Mungu, watu hata ni kuabudu hawaabudu, hawajui ni Mungu gani wanaabudu. Mvono wa Mulungu wasea, lakini ndio kumanya maana wamebabana. Vedukana na milungu yake weke babae, vedukana na milungu ya weke nde. Hawa yani wanasoma tu hata ndiposa unakuta mapeni na tabile kwenda hao ni chichi kanisa ya wana babae. Kwenda hao. Hey. Umka nichi baba yote mzera msifumia.
Yeah.
Maana ukitoka katika yale madhabahu zao, wao watateseka. Maana walikuwa wanakula kwa mgongo wako.
Okay.
Wao unafuga ng'ombe lakini hao nao wewe ni wa mariba.
Kona.
Sio unanipata?
Amen.
Wewe unasoma bana bako babi ya feli lakini baba babenda university. Mwana wa ida nshaputu kwa sikio hii. Ili bwana umwana nabona waida clever sana lakini njata lazima yeye nja kwande mwana tangiro kuna kindu au ineka ng'ombe mzima ya ila nyezi nyezi da yenje shachi.